Gilly Bonny Online TV.
Watanzania kwa sasa wana hofu baada ya Rais Donald Trump kutangaza kusitisha misaada. Kumekuwa na fununu, wengi wanasema mara ARV hazitakuwepo, hiki hakitakuwepo. Sasa serikali imejipangaje kutumia rasilimali zilizopo kuweza kuendelea kuwaletea wananchi maendeleo na kuondolea hii hofu?
Asante. Cha kwanza, Watanzania wasiwe na hofu. Serikali ina afua nyingi za kuwahudumia. Afua mojawapo ni kushirikiana na wadau wa maendeleo. Na wadau wa maendeleo hayuko mmoja, wako wengi. Lakini pia na serikali na yenyewe inatoa huduma kwa wananchi. Sasa najua baada ya kufanya mabadiliko ya sera zao Marekani, wao ndio wachangiaji wakubwa kwenye mfuko wetu wa shirika la afya duniani. Wao ndio wachangiaji wakubwa kwenye shirika la misaada la Marekani USAID, na haya ni mashirika ambayo pia tunafanya nayo kazi. Tumejiandaa kama nchi, tumejiandaa. Kwanza kwenye eneo hilo la ARVs, niwahakikishie watumiaji wote wa ARVs, kwanza tunazo za kutosha, lakini pili, kama serikali tumejiandaa kama hizo fedha zitakatika kutoka kwa wadau baada ya hayo mabadiliko, tumetenga fedha, tutanunua ARVs, tutawapatia Watanzania wenzetu waendelee kuishi. Nataka kuambia Watanzania wanaotumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, ishini kwa amani, endeleeni kuchapa kazi zenu, endeleeni kuchukua tahadhari za kutowaambukiza wengine. Dawa zipo, serikali yenu ipo, itawaangalia na hatutaishiwa na hamtakosa dawa. Kwa sababu kuna watu walianza kupata hofu, wakaanza kwenda kwenye vituo, wanataka wapewe dawa za miaka miwili, za miaka mitatu. Ukizichukua hizo dawa ukienda kuziweka nyumbani zitaharibika. Zikiharibika hazitakusaidia, zitakuletea shida kwenye afya. Acheni dawa zikae kwenye vituo zinakohifadhiwa vizuri, na nyie fuateni utaratibu mnaopewa na wataalamu wa kwenda kupokea dawa kama ambavyo mmepangiwa. Hamna sababu za kwenda kugombania dawa kwenye vituo. Tumetenga fedha, sitaki kusema hapa, tunazo kwenye akiba dawa za kutosha, wala una sababu ya kutembea na dawa kwenye chungu nyumbani umeficha au kwenye mkoba. Zipo, mko salama, chapeni kazi na tuendelee kutekeleza afua zote za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba vijana wenzangu, tuendelee kuchukua tahadhari. Ukimwi bado upo, tuchukue tahadhari. Mambo ya kutembelea limu acheni. Si mnaita kutembelea limu? Acheni kutembelea limu. Sawa, ukimwi upo, tujikinge ili tuumalize. Dunia sasa hivi inazungumza kuumaliza kabisa ugonjwa wa ukimwi. Sisi wa Tanzania tuwe wa kwanza kuumaliza, na inawezekana. Unajua kukata maambukizi ni rahisi. Si tumepita kwenye corona hapa? Si tumepata uzoefu? Kama tuliweza kuvaa barakoa, unashindwaje kuvaa ile nyingine? Si barakoa tulikuwa tunavaa tukapita salama, sio? Acheni kutembelea rimu. Asanteni. Swali jingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.